Assalamu alaikum mabibi na mabwana, wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Bwana Yesu asifiwe, tumtukuze Yesu Kristo. Na ni siku nyingine tena katika NBC Premier League, usiku ambao una furaha na usiku ambao una huzuni kwa upande wa timu moja na upande wa timu nyingine itakuwa ni furaha. Ni mechi kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, lakini mgeni hapa ni Ruvu Shooting ambaye amealikwa katika jiji la Dar es Salaam, mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 muda huu Januari 23, na Yanga wakiingia uwanjani na kauli mbiu yao ya mechi 8 tutangazwe mabingwa, mechi 8 tutangazwe mabingwa. Lakini Ruvu Shooting wao wanakwambia pointi 3 muhimu, maana zinatusogeza mbele. Hii ni mechi ya kiufundi, mechi ambayo Yanga wanahitaji pointi 3 kusudi kuendeleza kuongeza gap la pointi baina ya Yanga pamoja na watu walio chini yake. Ni mechi ambayo tunaendelea kutazamia. Katikati atakuwepo Janet Balama, Saudi Hussein, Glory Tesha pamoja na refari Heri Sahihi. Hii ni mechi ambayo tunategemea kuona ufundi mwingi. Kikosi cha Yanga tunamuona Diarra, Shaban, Lomalisa, Nondo, Jobu Bangala, Musa, Abubakar Aucho pamoja na Kisinda. Hicho ni kikosi cha kwanza ambacho kinategemewa kuanza katika upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Shooting tunamuona Masandala, Adan, Mwakiuku, Abed Mchimbi, Msonjo, Kiombo, Msala, Joseph Juma pamoja na Selemani. Hiyo ni kwa upande wa safu ya ushambuliaji, ulinzi pamoja na golikipa kwa upande wa Shooting, mechi ambayo tunategemea tuone ufundi mwingi. Mimi na wewe tunatamani kujua nani ataibuka mshindi. Basi head coach wa Ruvu Shooting ni Charles Mkwasa, kwa upande wa Yanga ni Professor Nasir Nabi. Hiyo ni kwa upande wa head coach wa Yanga. Mimi na wewe tunatamani kujua dakika 90 nani ataibuka na pointi 3. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kusudi tuweze kujua. Tayari kabumbu imeanza na Yanga wakitoa mpira mashariki kuelekea magharibi, lakini pia upande wa Ruvu Shooting wakitoa mpira magharibi kuelekea mashariki. Tayari ya Ruvu Shooting wanatoa pasi ndefu, namna gani pale inapigwa pasi ndefu inaenda kutoka nje na kuwa chakula goalkeeper. Basi Ruvu Shooting naona wameanza kwa kasi ya kupiga pasi ndefu kusudi kuweza kuangalia kama screen protector basi inaweza kuprotect vitu, lakini imekuwa kubwa zaidi na kuweza kutoka nje, kwa maana Farid pamoja na mabeki wengine walikuwa wameweza kurudi kusaidia. Basi tunamwona Diarra anatoka Diarra anatoka anaipiga kichwa, imepigwa ndefu na kumbe ilikuwa tayari imeshakuwa offside. Mshambuliaji wa Shooting tayari alishajenga kibanda muda mrefu, na linesman kwa upande wa pili aliweza kuiona kabla ya referee kuweza kuiona. Naam, anaenda Faridi anamtolea pasi namna gani? Lomalisa anatoa pasi namna gani, inatolewa kona. Ruvu Shooting safi sana. Ruvu Shooting wamefanya clearance moja. Faridi anatoa pasi haraka haraka. Lomalisa cross inapigwa. Ruvu Shooting wanaokoa namna gani? Mayele, Faridi, Lomalisa, Morocco ndani ya box anatoa pasi. Namna gani Mayele anapiga kichwa kinatoka nje. Oh la. Morocco alitoa pasi kali sana. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu. Namna gani? Ya Ruvu Shooting wanaokoa. Anakwenda Mzize. Na kona. Namna gani? Faridi amechezewa foul pale. Haya, inaanza foul haraka haraka. Haraka haraka wanatambaliza kwa chini. Imetoka nje, watafaidika Ruvu Shooting kwa kurusha huo mpira. Haya, inapigwa cross pale, kwa goalkeeper chakula anaweza kuishika hiyo. Namna gani? Yanga wanaanza tena chini pale akimtafuta Aziz Ki. Aziz Ki Tuisila ndani ya box anamtafuta Faridi, anamnyoa kwanza, wa pili, anatoa pasi. Namna gani? Mayele anajikanyaga, Mayele ya Ruvu Shooting namna gani wanaokoa vizuri kabisa. Ruvu Shooting anatoa mpira, anautambaliza mbele kabisa, anautoa ndani ya box kuongeza usalama. Namna gani wameanza tena Ruvu Shooting. Haya, beki wa kushoto anasogea. Haya, anarudisha katikati, anarudisha midfielder moja, anarudisha nyuma kwa goalkeeper. Goalkeeper anaangalia wapi kuna mtu, anapiga ndefu namna gani upande wa kushoto. Haya, wanaenda Ruvu Shooting, wanaenda namna gani? Haya, anaingia wa kwanza, wa pili, wa tatu. Job namna gani anaokoa safi sana. Haya, anarudishiwa pale Dickson, Bangala anasogea katikati, anampatia Morocco anaikokota, anamwangalia wapi alipo. Haya, Kisinda, turbo imefunguliwa. Kisinda anaiweka katikati, anamkuta Aziz Ki. Haya, inaenda, inasogea namna gani? Imetoka nje. Inakuwa ni faida kwa Yanga kurusha huo mpira. Haya, inarushwa ndani ya boksi. Bangala anaruka kichwa. Haya, Naona goalkeeper wa Shooting anatoa maelezo kweli ya kutosha kwamba namna gani mnawaachia wachezaji wanakuwa free. Haya, imepigwa moja, counter attack nyingine inaelekea nyingine. Haya, wanaenda Yanga sasa, wanatengeneza shambulizi nyingine kuanzia katikati. Haya, Morrison, Bangala, Morocco. Haya, Mayele wa kwanza, Mayele ya pili ndani ya boksi. Namna gani wanamkaba watatu watatu, wanajua kazi yake sio ndogo. Kona, namna gani Yanga wanazidi kuonesha namna gani wanazitaka pointi tatu. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, comment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Mimi na wewe tunatamani kuwa pamoja. Kwa dondosha comment hapo kusudi tuweze kuwa sawa. Asanteni.